Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba marehemu mwanamke anaitwa Amina amejinyonga, lakini kabla ya kujinyonga kwa kutumia kamba alifanya ukatili wa kuua watoto wake wawili. Mmoja alimnyonga, lakini mwingine alimpiga na kitu chenye kitu kizito. Kwa ujumla tukio hili kwa ujumla limetokea usiku wa kuamkia leo, lakini imekuja kugundulika mida ya saa 3 leo tarehe 15 mwezi wa 12 2022 katika hili mji wetu wa Songea, katika ile eneo letu la Maditi.
Chanzo ni nini hasa?
Kwa mujibu wa taarifa za awali inaonekana kuna mgogoro. Marehemu alikuwa na mgogoro wa ardhi kwa mujibu wa ujumbe ambao ametuachia. Kwa hiyo ujumbe huu uko kwenye karatasi inaonyesha kwamba kulikuwa na mgogoro wa ardhi kati ya yeye na ndugu zake, lakini tutafanya utafiti kujua ni ndugu gani. Kwa hiyo katika huo mgogoro kupelekea nadhani katika kufanya maamuzi, akaona ni yeye kwake anaona kwamba alikuwa anateseka, anasema alikuwa ameteseka sana kwa mgogoro huu, kwa hiyo ameamua kuchukua hayo maamuzi, lakini akasema hawezi kuacha watoto wake wakiwa hai, kwamba nao watapata shida. Kwa hiyo ameamua kuwafanyia na wenyewe ukatili watoto hao wawili wazuri kabisa, nao wamepoteza uhai wao.
Afande, unawatambua hao ambao wamepoteza uhai?
Ya, tuna mabinti, kuna binti wa miaka kama 5 kama 6 hivi kwa sababu nakadiria, lakini kuna mtoto mdogo kabisa wa miaka kama 2. Ni very innocent, ni watu ambao wasiokuwa na hatia, hawakupaswa kufa katika kifo cha namna ile. Lakini mama ameamua kutoa uhai wake, lakini kabla kutoa uhai wake alianza kutoa uhai wa watoto. Huu ni ukatili wa hali ya juu kabisa katika kutoa uhai wa binadamu kwa Songea na mikoa mingine kwa jumla. Dunia hii imeumbwa na changamoto, wajitahidi kupambana na changamoto, lakini wajitahidi kushirikisha ndugu katika kutatua hizo changamoto kwa namna yote ile. Kujitoa uhai hakufanyi ile changamoto itoke. Kwa hiyo wajitahidi kwa kila changamoto wanayoipata, wajitahidi kuhakikisha kwamba wanashirikisha wazee, wanashirikisha ndugu, wanashirikisha wataalamu, ili mwisho wake utapata suluhu. Hamna changamoto ambayo haina suluhu, lakini hii iliyotumika ni suluhu ya shortcut ambayo kwa Mungu ni kosa. Kutoa uhai wa binadamu ambao ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni kosa, lakini kutoa uhai wako mwenyewe na uhai wa watu wengine ambao Mwenyezi Mungu amewaleta kama zawadi nalo ni kosa. Kwa hiyo haimsaidii mtu kuondoa uhai, kwa sababu kwa Mungu ni kosa, lakini hata kwa binadamu wenzake nalo ni kosa.
Baadaye nipo kwenye gari kwenye daladala za kwenda Mkuzo, mtoto wangu ananiambia mama amekufa na wadogo zangu wote wamekufa. Kwa hiyo nikajua kama ni masiara. Kwa hiyo daladala ilipofika mwisho wa kituo nikashuka, nikachukua pikipiki, nimerudi hapa. Kwa hiyo nimekuta watoto wangu wameniacha. Kwa hiyo
Ulikuwa unaishi nao au ulikuwa hauishi nao kwani?
nilikuwa siishi nao, tulikuwa tunaishi pamoja, lakini kidogo mama ni tulitengana kidogo kwa muda. Kwa hiyo walikuwa wanakaa na mama yao hapa. Na nimetoka juzi tu jioni saa 2 hapa. Na jana mama nimeongea naye kwenye simu, mbona huyu mkubwa haendi tuition mpaka saa hizi? Asema mwalimu sijapata. Labda fanya utafiti. Kwa hiyo nikafanya utafiti. Baadaye nikampigia, tayari nimeshapata sehemu ya kufanya mazoezi. Mruhusu kesho mtoto aje saa 2. Akaniuliza aje kazini kwako au kwa babake mdogo dukani. Nikamwambia aje hapa geji kwangu. Nikashangaa mpaka saa 2 mtoto simuoni. Saa 3 napata taarifa kwamba mama yao amefariki na watoto wako wadogo zake wote wawili wamefariki. Nimeumia sana na wadogo zangu, watoto wangu nawapenda sana.
Unafikiri shida ni nini kwa jinsi unavyoona? Mlikuwa na ugomvi pengine huko nyuma?
Ugomvi hamna. Ugomvi wa kawaida ndani ya nyumba, lakini sio ifikie mpaka hatua hii ya kuweza kujipoteza maisha na watoto kuwapoteza maisha. Watoto walikuwa hawana makosa. Hata kama alikuwa na changamoto, kama alikuwa anadaiwa na mtu na nini, mimi angenieleza, mimi si mzazi mwenzie kwamba bwana tunadai 1 2 3, hii nyumba sija kauzwa, mimi nikijitahidi kule na kule ningempa. Kwa hiyo hajaniambia chochote mpaka ameniachia majuzi hivi.
Pole sana.
Hiki kina machungu makubwa sana. Kwa hiyo ni lazima tujifunze kutoka kwayo ili tuweze kujihadhari na vifo vya aina hii. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwape pole sana ndugu wanajamii, majirani wote. Tunaishi katika hali ya undugu, urafiki wote, bila kujali ule undugu wa damu. Sisi wote ni kama jamii moja. Mwenzetu mmoja akipata tatizo linakuwa la kwetu sote, kwa sababu tunajua hata mimi linaweza kunitokea. Ndio maana tunalia, ndio maana tunasikitika. Lakini ili vifo vya aina hii visijirudie, ni lazima tutoe ushirikiano, tuseme kile tunachokijua ili tusaidie vyombo vyetu vya usalama viweze kutambua sababu ya kifo hiki.
Makarius Lwena ni baba mdogo wa watoto wa marehemu, lakini pia ni shemeji wa marehemu. Hili tukio limetokea, tumepata taarifa leo asubuhi baada ya blaza kunipigia mimi, na blaza baada ya kupata ripoti toka ofisini kwangu, baada ya ripoti kutoka kwa mtoto wa marehemu mkubwa ambaye amesalia. Lakini alivyonipigia simu tukakutana Matalawe na kuja eneo la tukio. Kwa hiyo tumekuja eneo la tukio, chanzo cha marehemu kweli tumekuta marehemu kajinyonga akiwepo na watoto, lakini chanzo cha kujinyonga kwa marehemu pamoja na watoto sisi hatujakifahamu, isipokuwa na sisi tuna tetesi tu kama watu wengine walivyokuwa na tetesi kwamba amejinyonga kwa sababu ya madeni ya vikoba. Labda mbele hapo tutapoendelea kunani tutajua kama kweli alichojinyonga ni hicho au kulikuwa kuna ugomvi wote ya kifamilia kati ya yeye na Plaza. Hasa hilo hatujajua, lakini tetesi zilizokuwepo hapa mtaani na watu na huyo mjumbe wa mwenyekiti wa serikali za mtaa, yeye kaongea kwamba marehemu jana alienda serikali za mtaa kwa ajili ya madeni ya vikoba, yaani walimpeleka serikali za mtaa. Kwa waliporudi kule leo ndo limetokea hili tukio. Sasa hatujui kwamba lile tukio la jana la kwenda kwenye vikoba ndio lilomfanya ajinyonge au la.
Mimi naitwa Dina Yasini Milanzi, kwa Matalawe. Kwanza ni mjumbe wa serikali ya mtaa, wakaja wakanipa huo ujumbe. Sasa kwa sababu ni jirani yangu, ikabidi sasa mimi pale nitoke nikapeleleze pale ile sehemu kama wamepata taarifa, walikuwa bado hawajapata taarifa. Nimekaa kidogo, akawa amepigiwa simu huku mdogo wake, akaambiwa kusema dadako amejinyonga. Kwa hiyo mimi nilipolipata lile nikaona tu moja kwa moja, kwa sababu na yule mtoto ameshasikia, basi niwaambie majirani ili twende kwenye tukio tukaangalie kinachoendelea. Na hata hivyo jirani zake waliniambia polisi bado hawajafika, kwa hiyo unaweza ukaja nao ili tuwe tumeangalia wote tukio hili. Ndio huyu tukawa tumefika.
Lakini maisha yake marehemu huko nyuma yalikuwaje?
Huyu maisha yake kwa kweli, mara nyingi mimi ninavyomjua ni mtu wa kujituma sana. Yeye ndo alikuwa anategemezi na familia na anafanya shughuli zake, na hata ili tatizo tulipolipata tulikuwa tunajiuliza ana nini mpaka amefikia hivyo. Hata juzi tulikuwa naye kwenye sherehe ya jirani, alikuwa anapamba yeye mwenyewe, kutangaza yeye mwenyewe. Ghafla tu akatoka akamwachia mwenzake, akamwambia mimi namwachia mwenzangu, nina shughuli kidogo, akawa ameondoka. Kwa hiyo toka hapo hatukumuona tena, ndio mpaka tukakuja kupata taarifa hii.